Kwa hiyo atatokea mpinga Kristo kwa ajili ya kufanya amani.
Mm. Ndio.
Tumesoma Biblia hapa.
Mm.
Kwanza kutatokea vita.
Mm. Ndio.
Danieli sura ya 9 tulivyosoma mstari wa 26.
Mm.
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu.
Mm. Mm. Mbali. Mm.
Maana Israeli watapigwa, watakuwa hawana kitu.
Mm. Hawana kitu.
Na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa mkuu atakayekuja.
Watu wa mkuu atakayekuja.
Kuna mkuu atakayekuja, watu wake watauangamiza mji na patakatifu,
Mm. Watu wake wako tayari. Mm.
na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika.
Mm.
Na hata mwisho wa vita kutakuwa vitakapokuwa hapo ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Mm. Mm.
Baada ya kupiga Israeli, umepigwa, imesambaratika.
Yes.
Hii vita unaiona inaendelea, hii vita ya Israeli na Palestina, taifa la Kiarabu.
Mm. Mm.
Juzi wamepiga Gaza, Waarabu nao wanajiandaa, watu wa mkuu.
Mm. Mm.
Wanaitwa watu wa mkuu wale.
Mm.
Watakuja kuupiga mji, litabiriwa na Danieli sura ya 9.
Mm.
Baada ya kupiga ataibuka yule asi.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, zisome nyakati
Yes.
hapo kanisa litakuwaje? Angalia.
Mm.
Maandiko yanasema mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti
Mm. Mm. Mm.
na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Mm.
Hebu angalia, atafanya agano na watu wengi, maana na mataifa yote hayo
Mm. Mm. Atafanya agano thabiti.
pamoja na ulimwengu mzima, kwamba jamani, tunataka tuwe na amani.
Mm. Mm. Mm.
Watasaini mkataba ya amani, hakuna vita.
Hakuna vita tena.
Ndugu yangu, ukisikia kuna jamaa ameibuka kusaini mkataba wa amani, jua ameshaachwa.
Mm. Mm. Maana hautauona huo mkataba. Ukiusikia tu mkataba upo, ujue wewe ushaachwa tena.
Wa amani, kwamba huyo ndio mpinga Kristo
Mm. Anaanza.
anakuja kwa ajili ya kutengeneza mkataba wa amani na watu wengi, maana yake ikiwezekana na dunia nzima.
Mm. Mm.
Hivi ushasikia neno hili, kuna watu wanasema New World Order, yani mfumo mpya wa dunia,
Mhm. Wa dunia. Mm.
kwamba kuna watu wanasema kwamba kuna kwenda kuwa na mfumo mpya wa dunia ambao kutakuwa na dini moja, kutakuwa na jeshi moja.
Mm. Dini moja, jeshi moja.
Hapo ndipo litakapoundwa
Mm. Mm.
majeshi yote ya mataifa mbalimbali yatakuwa yanapokea mamlaka kwa rais wa dunia moja.
Mm. Mmoja.
Naelewa?
Mm.
Nchi itakuwa na rais, naamini, lakini atakuwa na kiwango cha mamlaka kwenye majeshi fulani, ila majeshi yale mengine yatakuwa chini ya amri ya jeshi mmoja, ambaye ndio maana nasema atafanya agano na watu wengi,
Mm. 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 Na watu wengi.
atatengeneza amani ya muda wa miaka 3.5.
Amen.
Watu wataona wow, huyu ndio mwenyewe.
Huyu ndo mwenyewe.
Waisraeli ambao walikuwa wanapigana vita watasema huyu ndio Masihi bwana.
Mm. Mm.
Acheni kutuambia habari za Yesu. Yesu alikuja alishinda kutengeneza amani. Watasema maneno ya kashfa.
Mm. Mm.
Wataona amani atakayotengeneza huyu itakuwa ni amani fake.
Mhm.
Ni amani ya kujitengenezea mazingira aaminike kwenye jamii.
Mhm. Ndio.
Na mifumo yote ya teknolojia unaiona hii yote ita support utawala wake.
Mm. Ndio.
Utaundwa mfumo ambao kutakuwa na sarafu moja, pesa moja.
Mm. Moja.
Kumbuka baada ya unyakuo maneno mengi yataongelewa.
Mm. Ndio.
Kuna watu watasema ni mionzi.
Mm.
Mionzi imetokea katika labda mitandao ya 5G au whatever. Kuna mionzi imetokea imeyeyusha watu, au kuna virusi vimeyeyusha watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutaundwa pesa moja, sarafu moja ya dunia.
Imeisha. Mm.
Na hiyo sarafu hakuna keshi ambazo zitatumika.
Mm.
Hakutakuwa na keshi.
Na keshi.
Ndio maana sasa hivi unaona pesa zote zinaingizwa kwenye mfumo wa umeme.
Mm. Wa umeme. Ndio.
Wanasema electrocurrency.
Mm.
Wanasema electrocurrency.
Mm.
Yaani biashara, kuna watu wanafanya sasa biashara za kimtandao wa kifedha,
Mm. Mm.
ambayo hii pesa itakuwa katika mfumo kama wa M-Pesa au Tigo Pesa.
Mm. Mm.
Hakutakuwa na keshi.
Hakutakuwa na keshi.
Kwa sababu ya kuogopa labda pengine watasema labda virusi vinavyoyeyusha watu. Na ndio sababu sasa lazima upewe chapa ambayo itakuruhusu wewe kufungua fedha, kufanya malipo au ya vitu. Hizi electro currency, pesa za kiumeme za kimtandao zinakuwa kwenye mfumo wa mtandao.
Mtandao.
Kwa kuna chapa ambayo utapewa ama mkononi ama kwenye paji la uso ambayo inakubali kwa hiyo 6 6 6.
Sita, sita.